Wanangu, mimi kama nilivyowaambia, atakayeonekana kwenye kioo kwa mganga ndo atakayetoka. Mmoja atakayebaki tunakula naye utajiri.
Ndio hivyo.
Hakika tulishakubaliana.
Ndio hivyo.
Ila tunajua ataonekana huyu.
Ndio sheria.
Ah.
Wewe mbona unanikandia wewe huyu?
Hamna sasa tumalizane yote.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa nimpigie mganga hapa.
Mpigie mganga.
Mimi sina nyota ya chuma, piga kwa mganga.
Mpigie mganga.
Nimpigie mganga atakayeonekana kwenye kioo.
Mpige.
Sasa mimi na roho ya asidi.
Subiri, subiri. Mpige mganga.
A few moments later.
Ouais, aujourd'hui.
Mganga. Ulisema rafiki yangu yoyote nitakayekaa naye karibu. Hapa kulia kuna Nkonzala, kushoto kuna Kunze. Nani kaonekana kwenye kioo? Atakayeondoka yoyote. Okay, poa. Nenda pale kachukue soda, mimi na Nzala tutakusubiri.
Nzala si ndo mdogo hapa?
Oh, nimeongea na simu bwana, mimi niko hapa hapa.
Nzala si alikuwa anaongea na simu.
Usipo.
Mpe hela yeye, anasema hivi.
Kwa hiyo mimi simu nilikuwa naigiza. Kwa hiyo nimeigiza kuongea simu.
Wewe umeagiza chakula, amesema hivi, fuata juice pale tuje tunywe.
Kunze.
Wewe usifuate.
Poa, au Nzala kachukue soda.
Aha, wa kwanza kumchagua ndio huyo. Hataki kuondoka. Ataitoka ndo nani?
Aende, aende yeye, nenda wewe.
Ngoja nimalize naye. Kwa mganga umesema atakayelala yoyote ndo anayetoka. Atakayelala.
Hajalala mtu. Hajalala mtu.
Mbona mnakuwa wabishi? Basi tuseme atakayebaki hapa.
Oh.
Jesus! Jesus.